Natetemeka, Magufuli anaga mpinzani tena, habagui kabila, jinsia wala dini, wote sawa, wale matajiri na sisi masikini. Kajengana barabara za chini na juu kama zote, usafiri wa mabawa ya Tanzania, safiri kwa huduma za afya vijijini kibao kibao, kaongeza madarasa na walimu kibao kibao. Magufuli kweli chata, wenye chuki kivyao kivyao, mafisadi wamechacha, wendo kiboko yao yao, wakikutia doa tutakusafisha Magu.
Migori oye! Migori safi! Kamwene, Mnogage, Makasi, Banogage kukaya be. Kama kuna Wagogo Mbukweni, Masinduka, Mkuliachi, kama kuna Wamasai Surai. Hapa mambo safi. Kama kuna Wasukuma Mlimwala. Yaani hii ndiyo Tanzania. Mbunge Lukuvi, ingia pale kwenye gari, panda hapo, uombe kura kwa ajili ya wananchi wa Migori. Najua wanakufahamu na wanakupenda na wewe ni mbunge safi. Migori oye! Lukuvi oye! Nimemwona lakini mke wake hapa, itanibidi aniachie niende naye. Haya, Mheshimiwa Lukuvi.
CCM oye! Magufuli oye! Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Rais na mgombea urais, hapa ndio Migori, jimbo la Isimani. Wananchi wa jimbo la Isimani wanakupenda sana. Magufuli oye! Kwa ufupi sana, Mheshimiwa Magufuli, rais wetu na mgombea, wananchi hawa umewatendea mengi sana jimbo la Isimani kwa miaka 5. Hapa tulipo Migori, wanaziwa, wanabwawa, lakini hawakuwa na maji. Kipindi chako umewaletea maji safi na salama kwa gharama ya shilingi bilioni 1 na milioni 600. CCM oye! Lakini hata kata ya jirani hapo Izazi nao ulisimama siku moja ukawaambia wapeleke umeme kwenye kisima. Kisima kile kimekamilika na maji yanatoka kwa shilingi milioni 800. Lakini umeme huku mzee, tuna vijiji 60 vimebaki hivi vitatu basi katika jimbo zima hili. Mambo ya elimu bure na elimu hapa kwetu bilioni 19 zimedondoka katika jimbo la Isimani. Barabara za REA bilioni 60, TASAF bilioni 3.3. Hayo ni machache ambayo umeyafanya Mheshimiwa Magufuli. Tunakushukuru sana, sisi tunakuombea uhai mwema, afya njema, na wananchi wa Migori wanasema watakupa kura. Nani atampa kura Magufuli? Magufuli oye! Ila mzee, kule Isimani ya juu ndio kubwa, kule kuna kero moja tu ya maji, lakini na yenyewe umeshaitibu, maji yameanza kujengwa. Hapa uliahidi kituo cha afya Mheshimiwa Rais. Leo tumeshapata maelekezo, mkurugenzi yuko hapa amejificha mahali, ameshapewa maelekezo na rasi na Wizara ya TAMISEMI kwamba waanze process ya tenda, na wiki hii waje hapa wazungumze na kamati ya ujenzi, kazi ya ujenzi ianze. Hii ndio ahadi yako ya mwisho. Baada ya hapo, sisi huku kwetu haya maji, mfuko wa maji hapa wanatunza, wataendeleza kwenye vijiji vingine, na mengine atafanya diwani huyu ambaye wamempata kijana pekee mkoani mwenye masters. Huyu kijana anagombea udiwani. Mwisho kabisa, Mheshimiwa Rais, jimbo la Isimani unalijua, siku ile ulikuja Pawaga. Iringa mkoa una square kilomita 35,000, lakini jimbo la Isimani peke yake ni kubwa kuliko wilaya zote za mkoa, ina square mita kilomita 17,000. Na ili utoke kona moja ya tarafa ya hapa lazima uwafate akina Kasesela kule kilomita 125. Kwa hiyo utawala mzee, sisi huku tumeshajenga na hospitali ile mzee ulio na hospitali iko huku kwenye jimbo la Isimani. Tunakushukuru sana. Bilioni 1 na milioni 800 hospitali ya wilaya iko huku.
Na chuo cha VETA umetuwekea. Sisi tungeomba kwa niaba ya mwenyekiti wa CCM wa mkoa, maana alisema hasemi, niseme mimi. Kwa kweli kwa jiografia ya jimbo la Isimani, kusimamia Ruaha National Park yote iliyopo jimbo la Isimani, bwawa la Mtera lote hili liko Isimani, hata kijiji cha Mtera kiko hapa. Usimamizi wa tarafa, uzalishaji wa mpunga wote mkoa mzima ni Pawaga. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunaomba mzee, utawala ni mgumu sana kwa wilaya hizi kilomita 17,000 wasio wanawafuata utawala wa kurugenzi wa mkuu wa wilaya kilomita 125, Idodi hivyo hivyo kilomita 125, Pawaga kilomita 125. Ndio maana mkoa ukaamua hata hospitali hata wilaya wote walikubaliana wajenge upande huu, kwa sababu watu wa huku jiografia yao ni ngumu. CCM oye! Namwombea kura Mheshimiwa Magufuli, mtampa? Namwombea kura diwani, mtampa? Mzee, Mungu akubariki sana. Sisi tunajua unatupenda sana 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 jimbo la Isimani. Tunakukaribisha sana. Asante sana.
Asante sana. Waheshimiwa viongozi wa mkoa wa Iringa na viongozi wa wilaya hii, natambua kuwepo mjumbe wa NEC wa mkoa wa Iringa, lakini natambua pia kuwepo Mama Lukuvi, na Lukuvi ana wivu kweli, anakaa karibu karibu na mke wake tu. Lakini natambua kuwepo wajumbe wa kamati ya siasa, wagombea udiwani, pamoja na wananchi wote wa hapa Migoli. Migoli oye! Mimi si mara ya kwanza kusimama hapa Migoli. Mara ya mwisho niliposimama hapa nilichangia shule. Sifahamu kama hizo hela zilijenga hiyo shule au zimeliwa. Migoli oye! Migoli ya miaka 5 iliyopita ni tofauti na Migoli ya leo. Wakati wa miaka 5 iliyopita tulisimama pale kuomba kula, lakini hapa barabarani nimeshafanizia mikutano mara nyingi, na ndio maana nakumbuka mara ya mwisho nilisimama pale nikiwa nimeangalia hivi, mkanieleza kero za hapa. Zipo kero ambazo tumeanza kuzishughulikia, lakini zipo kero ambazo zimeshughulikiwa sana na mheshimiwa mbunge wenu. Mheshimiwa Lukuvi mimi namfahamu sana. Tuliingia wote bungeni na tukachaguliwa na marehemu Mzee Mkapa kuwa manaibu waziri tukiwa na huyu Lukuvi. Kwa hiyo ninamfahamu, inawezekana kuliko hata ninyi mnavyomfahamu. Ninamfahamu Lukuvi kwamba ni mchapakazi. Wakati nikiwa Wizara ya Ujenzi alikuwa ananisumbua kufungua barabara, na pia akawa ananisumbua kutengeneza barabara ya kwenda mbuga ya Ruaha ambayo ni National Park. Na tunajua mbuga ya Ruaha ni kubwa kuliko mbuga nyingi tulizonazo humu. Na ndiyo maana tulipoamua kuhamia Dodoma kama makao makuu ya nchi, National Park ya hapa ndiyo mahali pake, kwa sababu watu watakuwa wanatoka Dodoma kuja hapa ni masaa tu na kana kadhaa ameshaingia. Na ndiyo maana nawaambia ndugu zangu wa Migoli, nileteeni Mheshimiwa Lukuvi ili tufanye naye kazi, ili kama inawezekana, ninajua mnanipenda, si ndio jamani? Angalau kama mnanipenda na mimi imebaki miaka yangu 5 nimalize na Lukuvi. Jimbo la Isimani halikuwa hivi, ni jimbo jipya lakini lililokuwa na changamoto nyingi. Na jimbo la Isimani ni mchanganyiko wa makabila yote. Wahehe wapo, Wasukuma wapo, Wakurya wapo, Wamasai wapo, Wagogo wapo. Limejenga utaifa. Kwa hiyo mlimpata huyu Mheshimiwa Lukuvi. Nataka niwaeleze kwa sababu msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Amefanya kazi zake vizuri sana katika kipindi kilichopita. Na nimeshangaa kwa nini hakupita bila kupingwa. Kwa sababu siku za nyuma alikuwa anapita bila kupingwa.
Na mimi kule jimboni kwangu nimewahi kupita bila kupingwa, tukapita naye bila kupingwa. Nataka niwaeleze, mumwachie hii miaka 5. Mtamleta Lukuvi, ananisaidia sana katika kazi. Amefanya kazi katika Wizara ya Ardhi ambayo mimi mwenyewe niliwahi kuwa waziri wa ardhi. Na ndiyo maana katika kipindi chake ameweza kusimamia kero za wananchi waliokuwa na matatizo ya ardhi, wafugaji na wakulima. Tukawezesha vijiji 920 katika nchi hii kuvirudisha kwenye matumizi ya wananchi badala ya kuwa hifadhi za taifa. Hata hapa ninaambiwa kipo. Huyu ni mchapakazi. Ingawaje nafahamu shujaa huwa hapendwi kwao. Shujaa mara nyingi huwa hapendwi kwao. Hata mti wenye matunda ndio unapigwa mawe. Lakini umuhimu wa Lukuvi mimi nalisema kwa wazi. Nileteeni Lukuvi, nileteeni madiwani wa CCM. Matunda yake mtayaona. Na mimi ninawaomba kula ili tuendeleze changamoto tunazozikabili. Ninajua hapa Migoli kuna watani zangu Wangoni wengi wanavua samaki hapa. Na ndiyo maana tumesema mtaendelea kuvua samaki. Lakini tuvue kwa mipango iliyo mizuri, tusiwamalize samaki halafu kesho tukakosa wakula. Ninyi hapa ni wakulima wazuri, endeleeni kulima katika mashamba ya umwagiliaji. Idadi ya watu hapa Migoli imeanza kuongezeka na hicho ni kitu kizuri. Nataka niwaambie ndugu zangu wa Migoli, tuko pamoja na ninyi katika kuijenga nchi. Tembeeni kifua mbele kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu na maendeleo ya hapa Migoli. Mbunge wenu amezungumza mengi, nimeyabeba. Nasemaje? Nimeyabeba. Mniachie. Nimeyabeba, mniachie. Lakini kikubwa ninawaomba muendelee kujenga mshikamano huu. Msibaguane kwa sababu ya dini. Msibaguane kwa sababu ya makabila. Hii ndiyo Tanzania iliyoachwa na baba wa taifa. Tusije tukaingia kwenye migogoro mingine ya kuanza kubaguana na kutengenezwa kwenye majimbo, tunagawanywa kama pesa. Tusimame pamoja katika misingi ya maendeleo ya pamoja. Nataka niwahakikishie katika kitabu hiki cha ilani ya uchaguzi ambacho waheshimiwa madiwani na mheshimiwa mbunge anacho, yako mambo mengi yamepangwa kutengenezwa. Tunataka tutekeleze mambo mengi, na ndiyo maana katika kipindi hiki cha miaka 5 hata makao makuu tumeyahamishia Dodoma. Tuna lengo letu la kuendeleza Dodoma, lakini kuendeleza maeneo ambayo yako jirani ikiwemo Migoli. Migoli oye! Zimezungumzwa changamoto. Amesema katika wilaya hii, katika jimbo hili vimebaki vijiji vitatu. Tutavimalizia mtakapotupa. Hata vile vitongoji na kwenye vijiji sio wote wamepata umeme, nalo tutalishughulikia. Swala la kituo cha afya, swala la maji na mengine yote mtuachie tuyasimamie. Katika miaka 5 tulikuwa tunajenga nchi, kuiweka nchi, kuitoa kwenye misingi ya kuwa nchi masikini, na tumeiweka katika nchi zenye uchumi wa kati. Ndugu zangu wana Migoli, niwaulize, ukiwa na timu yako iko daraja la 3, una kocha wako akaipandisha mpaka ikawa daraja la 2, au akaipandisha mpaka daraja la kwanza hiyo timu, huyo kocha mnamtoa? Mnamtoa huyo kocha? Basi ninawaomba, na mimi nilikuwa kocha katika timu ya Tanzania ya miaka 5, na wasaidizi wangu walikuwa wakina Lukuvi na waheshimiwa madiwani. Tuingizeni tena katika miaka 5 mingine tukafanye maajabu. Tunawaomba sana tarehe 28 watu wa vyama vyote, sio wa CCM tu. Kwetu sisi maendeleo hayana chama. Maendeleo hayana nini?
Maendeleo hayana nini? Kila Mtanzania anahitaji maendeleo. Uwe CCM unahitaji maendeleo, uwe Chadema unahitaji maendeleo, uwe ACT unahitaji maendeleo, uwe CUF unahitaji maendeleo, uwe hata huna chama unahitaji maendeleo. Hata mbuzi na ng'ombe hawa wanahitaji maendeleo kwa ajili ya kupata maji kwa maeneo yao. Ninawaomba tarehe 28, anayependa maendeleo, basi maendeleo ya kweli yatapatikana kutoka wagombea wa Chama cha Mapinduzi. Ninawaombeni kura zenu zote ndugu zangu. Wangapi watanipa kura hapa Migori? Migori oye! Wangapi watampa rafiki yangu Lukuvi kura? Lukuvi oye! Wangapi watawapa madiwani? Ninawashukuru sana ndugu zangu wa Migori, mmefanya uamuzi mzuri. Lengo ni kujenga nchi yetu. Changamoto zitakuwepo, lakini nataka niwahakikishie tuko pamoja na ninyi. Watu wa vyama vyote shikamaneni. Nitaomba kura zenu kwa wingi, ili nitakapofungua sanduku la Migori nibaki mimi kuwa na deni la kuwafanyia kazi. Nitakapofungua la Migori nione waheshimiwa Lukuvi amepata kura nyingi. Nitakapofungua la Migori madiwani akiwemo diwani huyu kijana wenu apate kura nyingi. Unaitwa nani diwani? Unaitwa nani? Kayungwa. Kayugwa. Naomba mniletee Kayugwa. Ninaomba mniletee Kayugwa. Kayugwa oye! Nileteeni Kayugwa huyu. Ni mara chache sana kukuta vijana aliyesoma ana masters lakini anakuja kijijini kuomba kura. Huu ni upendo mkubwa. Ninaomba mniletee Kayugwa. Kayugwa oye! Wangapi watampa Kayugwa? Naomba mniletee Kayugwa ndugu zangu Migori. Kwa hiyo Migori na Kayugwa, Migori na Kayugwa, Migori, Migori, Migori oye! Ninawashukuru sana, nitakuja tena siku nyingine hapa mtakapokuwa mmemaliza kuchagua Kayugwa, mkamchagua Lukuvi na mimi mkanichagua. Sasa ni wai, nina mikutano mingi sana leo. Mungu awabariki sana, asanteni sana ndugu zangu.
Kama kinda la ndege limetulizana CCM nyumbani, ona wale bandugu wana
Ninawashukuru wa Dodoma ambao wamenisindikiza kutoka Dodoma. Mungu awajalie sana. Ninajua nina mwenyekiti wa CCM wa mkoa. Nawashukuru kwa yote, Mungu akawajalie kwa kazi nzuri. Basi nimekaribia Iringa, sasa niko Iringa na mimi nalinga kwa Wanyarukoro wanaosema ukinionaga nimenyamaza angusa tu zangu zako mwenyewe. Haya, asanteni sana ndugu zangu, asanteni sana.
Tanzania safiri kwa huduma za afya vijijini kibao kibao, kaongeza madarasa na walimu kibao kibao. Magufuli kweli chata, wenye chuki kivyao kivyao, mafisadi wamechacha, wendo kiboko yao yao, wakikutia doa tutakusafisha.
Wewe jicheleweshe tu.